Hello, mambo vipi mtazamaji wa Vijana Power TV, mtazamaji wangu pendwa kabisa ambaye unafuatilia harakati za kitaa. Bila kusahau uko na mimi Asha KM Mnyamwezi OG. Nyuma ya kamera niko na Masunda mnyama fulani hivi ambaye ananifanya natisha kinoma noma mpaka unaweza kuniona kukuletea harakati za hapa na pale, harakati za kitaa mpaka unafanya mimi ukaniona na ukajifunza mambo mbalimbali. Na leo bwana, katika harakati hii za kitaa niko na mtu fulani hivi ambaye wanamuita ndugu mwandishi wa habari. Atajitambulisha mwenyewe jina lake kamili, pia atajitambulisha anatumia jina gani ili uweze kumpata vyema kabisa.
Vijana Power.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa ili niwaambie mwenzenu nadaiwa kodi.
Vijana Power.
Tushakuzoea kwa jina la wengi wanakufahamu kwamba unaitwa ndugu mwandishi wa habari, mtu anakuita hivyo, au jina lingine imesha kuzoea na kuita Choro. Jina lako halisi kabisa unaitwa nani?
Naitwa Nasoro Nasibu Kanganya.
Nasoro Nasibu Kanganya. Kwa nini Choro?
Na imani Choro nimefupisha, maana kifupi cha Choro na imani ni yani kwamba kifupi cha Choro cha Nasoro na imani ni Choro, ndio maana nikaona nisitumie majina mengi ili jina langu likopo nalo nilifupishe ili nigeuze kama ndo jina langu la kazi.
Wewe ni comedian na tumeona kwamba comedian wengi sana wanafanya vitu, lakini ikishafikia kipindi wakishakuwa na jina wanakuwa wanaacha masuala ya comedian. Hivi wewe kama wewe, career yako hii ambayo unaifanya utailinda vipi na utaonesha vipi watu kwamba Choro ni mtu ambaye anataka kufikia malengo yake na anataka kuwaburudisha Watanzania kiujumla?
Yani kwamba watu ambacho wanatakiwa kufahamu kutoka kwa Choro kwamba ipo mimi hii ndo kazi niliyoamua kuifanya. Kwa hiyo hii kazi sitarajii kwamba itafika stage itaweka mipaka. Hapana, kama mafanikio yatakuja kupitia kazi, ila kwamba hii ndo kazi nataka ndio kama kazi mama. Kwa hii ndo maisha yangu mpaka hapo Mwenyezi Mungu ataposema kwa saizi ndo basi, ila sija kwamba sipo kwamba tayari niache kazi hii nikipata mafanikio ndo niache. Hapana, hata nikipata mafanikio kazi itaendelea.
Kwa kukuangalia Choro ni bado mdogo sana, lakini una akili nyingi sana. Je, kipaji chako hichi ulijijuaje kwamba na kipaji cha kuchekesha watu?
Kwamba ujue mimi binafsi nilikuwa sielewi kwamba ujue mtu yani tuseme kipaji chako huwezi ukajua. Hata mimi leo siwezi nikajua kwamba una hiki na hiki unakiwaza katika akili yako, ila kwamba katika jamii mnavyoishi kuna mtu Mungu haba anampa ile uwezo wa kutambua huyu ana hiki, huyu ana hiki, kwamba na imani hivyo. Maana mimi nimesota sana kwenye magari contractor, nimepiga sana debe, ndio hivyo, ila kumbe na kipaji. Mwaka huu na imani Mwenyezi Mungu ndiye akanionyesha kipaji changu, na ndio maana nimeamua kujikita huko sasa.
Support labda kwa familia ambayo ulikopo nao wanakusupport vipi katika kitu ambacho unakifanya?
Mimi familia yangu ile support inakuja ya kwamba ile nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu hivi na hivi uzidi kufanikiwa, maana yake ukisema support kama support hamna, maana familia yangu ni ile hali ya chini, hali duni. Kwa hiyo na imani kwamba kupitia mimi kwa kazi ninayofanya Mwenyezi Mungu akinijalia ndio niweze kuwainua kwa wazazi wangu kutoka sehemu fulani kuja sehemu fulani.
Choro, kumekuwa na utata mkubwa sana kuhusiana na management ambayo ulikopo nayo. Nasikia kwamba una utofauti wewe kati ya wewe na meneja ambaye uko naye sasa hivi. Je, una mpango wa kupata management nyingine au unataka uwe wewe kama wewe?
Nikisema kwamba swala la kuwa mimi kama mimi kidogo linaweza likawa ngumu, maana mimi ni msanii, na msanii ili uweze kufika mbali lazima kuna mtu awe amkushika mkono. Umeona, management kama ipo fresh ifuate process, tukae tuandikishane mikataba kwamba isije ikawa kama yule awali mkataba wa maneno kwamba ambao ueleweki bila hela hamna. Mkataba sasa hivi mtu anataka kufanya kazi na Choro fresh.
Hebu mfahamishe mtazamaji wa Vijana Power TV ambaye anakutazama sasa hivi kuwa wewe na meneja wako mmetofautiana nini mpaka sasa hivi Choro tunakuona wewe kama wewe.
Ujue issue kubwa inayowasumbua tunaweza kusema tunalia sana wasanii wa Bongo kwamba management yangu kwenye masuala ya maslahi. Ujue maslahi, mameneja wengi sana wanataka wawe juu kushinda msanii, kushinda mfanyakazi, ila kitu ambacho hakiwezekani.
Kwamba mimi ndo mfanya sawa, mimi nafanya kazi, yeye meneja sawa, ila kuna hali fulani, hata ila fulani mkipata basi mwe mnapasiana, hata kama sio nzima umepata kwa mfano 100,000, sasa hata kama 100,000 hata nikikupa 40,000 shilingi ngapi, mtu unaridhika. Kwa hiyo kama kitu kama hicho hamna, msanii ile hata ile hali ya kufanya kazi inashuka.
Tumalizie sasa hivi Cholo kwa neno la mwisho ambalo akaunti yako ya Instagram ambayo ulikuwa tunaifahamu unaitumia imechukuliwa ambayo na meneja wako wa zamani, sawa? Hebu waambie watazamaji wa Vijana Power TV akaunti ambayo unaitumia sasa hivi.
Akaunti ninayotumia sasa hivi inaitwa Cholo East Africa Comedian OG.
Hiyo ndio ya Cholo. Ukitaka kumpata Cholo, ingia Instagram, search jina
Cholo East Africa Comedian OG.
Ukiachana na Instagram, una mtandao gani mwingine wa kijamii ambao unautumia ili mtazamaji akitaka kukupata Bwana Cholo aweze kukupata?
YouTube.
Unatumia jina gani?
Hilo hilo Cholo East Africa Comedian OG.
Basi nataka kidogo, unajua mtu mwingine anaweza akasema huyu labda sio Cholo, itakuwa mtu mwingine. Hebu toa kiraza fulani, mchekeshe mtazamaji wa Vijana Power TV apate kufurahi kidogo.
Ile ndugu waandishi wa habari, nimwite hapa nataka niwaambie, ombeni mama chanja kuchoma inauma tuletea kupaka.
Huyu ndio Bwana Cholo bwana. Yuko vizuri sana na yupo hapa kwa ajili ya kuchekesha Watanzania pia na nje ya Tanzania. Jina langu naitwa Asha aka Mnyamwezi G. Usisahau kusubscribe, kushare na comment katika channel yetu ya Vijana Power TV. Ukiingia YouTube channel utakutana na Vijana Power TV. Ukiingia Instagram utakutana na Vijana Power TV. Ukiingia Facebook utakutana na Vijana Power TV. Kwa hiyo usiondoke, endelea kufuatilia Vijana Power TV. Ciao.